Pengine wewe ukamuuliza na mtoto.
Wewe leta simu yangu. Leta simu. Ona hiki, leta hiyo simu.
Sasa shida ya huyu mimi siku.
Nipatie simu Kito.
Hawa mafala wamenishika wakidhani mimi ni mjinga. Endeni uchukue huyo mtoto ndo wasiwahi mpata. Na hii text ni ya juzi jana.
Unaona sasa mahali tunaanzana na wewe.
Endeni uchukue huyo mtoto ako kwa mama, ako kwa mama Regan hapo kwa plot.
Madam,
Endeni umchukue na umpeane kwa huyo jamaa aende na yeye.
wacha nikwambie, unaona sasa mahali tunaanzana na wewe story.
Wewe unashinda hapo ukiingilia hii mambo. Huyu mtoto ni wako? Ama ni wako ama mlikuwa mnajuana na Sheila before hii kitu yote ifanyike ndio mkaona mnisetu, si ndio? Eh, Kito. Eh? Unajua hata mimi sikuoni vizuri kulingana na mambo za Sheila amenifanyia, hakuna mwanaume naamini wowote saa hii.
Unajua mimi wana
Mama, tunangoja umalize kuongea tuendelee.
Hakuna.
Na ngoja umalize kuongea ni sanitize simu.
Si usanitize. Nimekwambia nimekupea usanitize, uangalie kenye kiko hapo ndani. Unataka kuona, si umeshanichunguza maisha yangu yote, unataka sasa kushika simu yangu uone kama niko na bwana ama? Eh?
Haya, tuwekee password basi.
Hata sifai kukupea hii simu yangu.
Na nimwambie aweke hiyo simu password Dina.
Weka
Sifai kukupea hapa simu yangu.
Sasa tuongee. Wewe ni mwanamke na wewe ni mwanamke, ongea naye aweke password.
Unataka kuona nini?
Usimtreat vibaya, mwambie tu aweke kwa upole. Weka tu password kwa upole.
Mimi naweza amua sitakupatia password. Si ameshanipea simu yangu. Naweza sema siweki.
Madamu, weka password, hatuko hapa kucheza na wewe. Ah,
Haya. Siweki password.
Mama Sheila unasumbua.
sasa ni nini unafanya na simu? Siweke password upeane wewe.
Uchunguze kile unataka kuona.
Ametoa.
Amekupea?
Kitoa kuja uone. Yeah.
Ameweka password?
Eh.
Mimi sitaki saa hii hapo tuharasiane na yeye, isemekane mimi namuharas. Hebu nishikie. Nimeweka password. Hebu nione, hebu nione. Hebu mimi nione, mimi ndo na sanitize eh. Songa hivi. Eh, nianzie wapi? Na watu wako hapa. Hey, hey. Sheila ndio huyo hapa mtoto wake. Walikuwa pia wamechat na mtoto wake. Anabaki na mtoto wake. Hapa hivi kuna
Nini mnaangalia hivyo kwa simu yangu nyinyi?
suwaje.
Si wache nini mnataka kusoma nini Kito?
Huyu mtu asinisumbue afande.
Kito unataka kusoma nini?
Oh, madam, si utulie.
Suwache, shida yako ni gani?
Kwani kama kama ulipeana simu si ulipeana ni nini?
Si utulie nisome. Kwani kuna nini wewe hapo unasumbua? Hebu shika hii simu kwanza hata nipe hii kwa sababu nipe mic. Ndio nisome vizuri watu wasikie vitu zinaendelea.
Nipe hiyo simu.
Ah, nani tulia.
Madam, si utulie wewe.
Leta. Leta.
Ni nini shida na wewe? Kwani unasikia uchungu ikisomwa?
Eh, hapa hivi kuna mtu aka niaje mso, hope uko poa, niko poa. Mso form ni gani?
Hebu Kito.
Niko salama. Mbona si utulie, mimi ni beshte yako.
Kito sasa ni gani? Sema ni best yangu. Nini unataka kuona alafu?
Madam, tulia.
Wacha niongee.
Sasa ni gani?
Sikiza mso, mbona juzi haukukuja?
Tulia. Tulia.
Mbona juzi haukukuja kwa besi yetu? Wewe ukaambia mso, wale wajinga walikuwa wamenishika wakanipeleka hadi kwa polisi nikakaa huko. That's why sikuingia kwa base jioni.
Si ndio naita wajinga?
Sisi ndio tunaita wajinga.
Si ndio naita wajinga?
Aya, Musa akakwambia hivi, lakini su wapashe. Unajua nimeona hizo video.
Madam, si ndio naita wajinga?
Unajua nimeona hizo video wakikutreat vibaya sana.
Hebu nipe hii simu. Nipe simu yangu.
Wewe ukaambia Muso, kwanza wacha hii kesi saa hii inajitokeza kwenda kila siku. Na kwanza nikifika huko kitu ya kwanza, wacha nitavuta bangi ndo nifika hapo niwapashe kuwapasha.
Madam, kwani unavutanga bangi?
Wewe na unaona unanishika wewe.
Ona ujinga.
Kai yako na kidukulu.
Madam, wewe shida yako ni gani? Sasa unakuja hapa kuongea alafu unashinda ukivuta vuta bangi huku.
Anavutanga bangi. Sasa kumbe anatuvutianga bangi.
Kito nipe hiyo simu.
Kai kumbe ndio maana you act so weird.
Umeninunulia ama mnaninunulia bangi hapa?
Unatuvutianga bangi. Hebu nione hii ni bangi.
Madam, nikwambie uko na ujinga sana. Hii ni kazi gani sasa unafanya hapa? Kwanza hii kuleta hii ni expert ya kwanza.
We unavutanga bangi. Sikiza, atuacha nitafuta bangi ndo niende niwapashe kuwapasha. Mimi hawataniweza.
Hebu Kito wewe hebu leta simu yangu,
Hebu shika hii bangi kwanza.
Madam, hebu hata ujinga wewe, wewe Kito.
nipatie simu yangu wewe.
Likitwa wewe na wewe msichana usinishike. Hebu niachilie. Hebu niachilie.
Ati nitafuta bangi ndo afande shika hii bangi.
Madam, hebu nikuulize sasa, hii ndio kazi tutashinda kufanya na wewe, kazi ya ujinga unashinda ukivuta bangi hapa.
Unavutanga bangi. Bangi nani aliweka hapo bangi?
Tunakuja kuinterrogate bangi.
Unaniuliza maswali gani wewe?
Kumbe unavuta
Wewe soma hiyo.
Wewe ni nani sasa?
ati nitafuta bangi ndo niende niwaashe kwa niende niwapashe kuwapasha. Muso akasema wakikulemea uniite, mi ndakuja hapo ndawapiga na mawe mpaka watashangaa.
Madam, mimi ndio nakunyia bangi. Mimi ndio navutia bangi.
Huyu kamwambia Muso usiingilie hii kesi, sababu hata huyu mtoto mwenyewe amenibo. Mi nikisikia jina Sheila nasikia hata kutapika.
Shika hapa. Hata ukuwe safe ina kushtaki nayo. Niweke hapo kwa hizo vitu zake hapo.
Ati mimi nikisikia jina Sheila hata nasikia kutapika. Huyu mtoto amenibo, hata aenda akakufia na huko kwa msitu, mi siwezi mtafuta.
Hebu ngoja kidogo. Nasikia mtu mwenye alikuwa anasema juu venye yako msitu ni wapi? Msitu iko madam?
Kama msoni yule ametoa.
Msitu iko wapi?
Endeleeni kusoma simu. Si mnasoma simu mnaniuliza nini? Si mlikuwa mmechukua simu msome ke mnataka.
Ama ni huyo ama Muso ni ule.
Mama msoni yule mama.
Unaona hiyo msitu unasema utanipeleka mpaka kwa hiyo msitu wewe, sio hivyo? Unaona ukicheza hapo.
Director.
Ati aende akakufia na huko kwa msitu. Sasa hivyo ndiye ameandika aende na akakufia na huko kwa msitu. Mi sina haja na huyo Sheila. Mtoto ni mkubwa akabove 18 years. Kwani kusoma ndo nini? Kusoma ndo nini ya maana? Hata si tulisoma na hatukupata kazi. Hivyo ndo umeambia Mso. Mso akakwambia mi hata kale katoto hunibo. Kana BF kaka katoto kadogo na kamtu kako above 19 years. Si aacha akateseke huko. Si amejua kulala na wanaume, kwani hiyo mimba alitoa wapi? Si ni kudungwa dungwa na wanaume ndo ilifanya apate hiyo mimba. Hata si eti hiyo mtoto amepotea, ameenda kwa wanaume wake. Wewe ukamwambia ni ukweli, lakini mi siwezi shughulika kumtafuta. Hiyo ni ujinga nafanya. Aya, nani akakuuliza? That is, tuachane na hizo juu mna discuss tu kuhusu Sheila. Anajua Kenya anafanya.
Bangi nasema aje madam?
Ah, huyu anavutanga bangi na Muso huyu.
No wonder ana acting weird.
Hata huyo msosi hata yako safe sana.
Si ndio?
Ndio sababu unapata hawezi tulia, hawezi ongea, hawezi.
Na ni mrembo.
Wacha nilikuwa nimesahau. Hapa hivi. Sasa I think kwa Muso ziko tu pale kaku. Hizi mechi zote ni za juzi na leo asubuhi. Unaenda huko saa ngapi? Akamwambia wameniambia ati nienda hapo saa 5. Hope Musa akakuuliza hope umefuta bangi ya kutosha. Wewe ukamwambia hiyo ndo niliamkia asubuhi.
Sasa ni nini sasa?
Hiyo ndo niliamkia asubuhi.
Sasa ona kitoo.
Musa akasema kumbuka kuongeza muratina hapo juu ya hiyo bangi. Kwani huyu Muso ni nani?
Ah, wewe hebu achana na mimi. Hebu leta hii simu.
Huyu Muso ni nani?
So huyu ni nani unataka kumjua pia yeye umchukue?
Madam utanyamaza, si unyamaze, simu ulipeana isomwe.
Unanichunguzia life yangu. Wewe usiniguse wewe.
Muratina, unakunywanga muratina?
Wewe shida yako iko wapi wewe?
Soma haraka haraka hiyo kitu.
Tu madam hata kujidunga na jidunga nikwambie wacha hivyo naona. Acha bangi.
Akamwambia mimi nishachipini niko sawa. Huyu mimi nishachipini niko sawa, leo hawaniwezi. Ni sawa, tuachane na pale.
Leo umelipuka mbaya sana.
Ndio sababu najaribu kumwambia cooperate hawezi kusikia. Ukimuuliza swali ana divert anaenda hivi.
Nyinyi mmekosa kazi ya
Ameshavuta kidogo.
Ukimwambia hivi asikii.
kufanya. Mnaona mkichunguza hivyo mnakosa kazi ya kufanya nyinyi. Eh? Kitoo.
Kuna unsaved number hapa na hii namba sijua ni ya nani.
Ati unsaved number.
Sikiza, ni aje my dear. Hebu niko hii namba naishuku.
Hebu dina.
Hebu ngoja. Hii namba naishuku.
Hebu wachana mimi.
Makasi, zile simu yangu hii namba ni kama. Wacha ni confirm kwa hii. Ni namba ya Pasiliano, teacher.
Akona
Sikiza.
Ati namba
Sikiza. Amemuuliza, "Hi morning dear, uko aje?"
sasa. Ah, wewe si unichukulie hiyo simu.
Niko poa. Ni za kitambo, si za saa hizi.
Na unaenda nyamaza hapa.
Utakuja saa ngapi? Pasiliano sasa. Utakuja saa ngapi? Tupatane jioni nikitokea shule. Akakuuliza leo nikuletee nini sapa? Wewe ukamwambia maybe ukuje
Ngoja kidogo kidogo, Pasiliano ni huyu baba ya mtoto.
baba ya mtoto sasa, huyo mwalimu sasa.
Madam bangi ifanyi mpaka uelewe vile mambo inaenda bana.
Wewe Kitoo.
Mwalimu sasa.
Kwani uko na akili nakaa aje?
Kitoo uko sure hiyo ni message unaona kwa simu yangu wewe?
Wacha ni kwani nimeconfirm number. Kwani hizi messages ziko wapi?
Una confirm number nini?
Si message ndio hizi hapa.
Si ulikuwa unasema hujui baba mtoto ni
Wewe endeni huko baba
Ati sawa sawa
nani?
mtoto nini?
dear.
Mnaongea, mnajua kinye mnaongea nyinyi.
Afande amemwambia hivi, wacha utangoja kina Sheila walale ndo ukuje usiku na uniletee kitu kizuri.
Mambo ingine ni fani, huyu ni anakuanga aje?
Akamwambia but shida ya Pasiliano, shida yako ni moja, unapenda kuhema hema. Si siku moja Sheila atatushuku. Pasiliano akakwambia mi huwa sihemi, ni ile venye huwa unani drive crazy. Mi huwa sihemi kwa sababu huwa na enjoy. Mi napenda venye uko na kamwili kadogo vizuri na kamwili ka brown.
Wewe ukamwambia this is ukamwambia this is
Kito ni nini? Hizo ni gani hizo umeanza?
Sasa bado ungeniambia vita ni ya bwana,
how
Hiyo ni personal, hamfai kujua vitu personal.
mnapigania bwana na nini? Unashinda hapo ukisema nini?
Mko naja na Sheila ama ni nini?
Na no wonder nashindwa, no wonder nilikuwa nashindwa, anaweza kufukuza msichana wake aje?
ukamwambia this is how I normally treat you good, ndo tusije kosana. Pasiliana akakwambia, but my dear, kumbuka pia mimi niko na bibi.
Sasa kati ya huyu na huyu msichana wake ni nani ako na stress?
Sisome ni za tarehe ngapi?
Si ni za kitambo,
Usisome tena kitambo lini?
Sasa tarehe wewe na bwana ya msichana wako
Niendeni huko.
ni za June, ni za Juni huko.
mnahusiana aje?
Eh, June.
Na sasa hiyo inakujia wapi na hii story yote?
Ni za June.
Sasa ulifukusha,
Na hakuna I don't have to say anything to you. Hakuna kitu nafaa ni explain hapa. Nyinyi akina nani hapa? This is my personal life.
ona vile anashikwa na hasira kwa sababu anajua tunajua.
Nini nawasumbua?
Sasa mlikuwa mnapigania bwana na msichana wako wewe.
Ala, kupigania bwana na msichana nini? Wewe huwezi umwa wewe kama ni wewe.
Sasa unaumwa.
Wewe kwendeni huko. Kuumwa na nini?
Sasa it has been confirmed that amekuanga akiwa na Pasiliano.
Nyinyi mnafanya nini hapa? Ah, wewe hata mimi msiniletee.
Na ndio kitoo unaona, angalia eh. Huyu mama anaachwa na mtoto amtunze kwa sababu mtoto ni wa huyu Pasiliano eh.
Si ni ukweli?
Mtoto ni wa Pasiliano, mtoto unajua unasema nini?
Alafu ona, wewe utulie, si ni statement zako zinasema.
Wewe si uelezea huu DCI mtoto ni wa nani? Unajua mtoto ni wa nani?
Mimi sijui mtoto ni wa nani.
Hebu tulia.
Ni wapatia ama ni wa Pasiliano?
So ona sasa huyu ameamua msichana wake aende ili abaki na huyu mtoto akuwe safe na abaki na baba ya mtoto.
Sikiza venye aya akamwambia
Na shida iko wapi?
Wewe
that
Shida iko wapi? Mimi mnamfuatilia hapa, mnanifuatilia hapa aje?
teacher Pasiliana akamwambia, but hope utachunga kila kitu huyu mtoto asiwahi jua.
Mnanifuatilia hapa aje? Wewe nipe hiyo. Nipe simu.
Wewe ukamwambia si huwa analala kwa room yake. Si huwa analala kwa room yake. But kuna wakati bibi yangu Pasiliana akamwambia kuna wakati bibi yangu amewahi nishuku na hii
Ah, we, unanishikaje wewe? Ona huyu
wewe utatulia, wewe si
story.
ananiumiza.
utulie.
Ah, unaona hapa simu yangu inaharasiwa hapa. Nini mbaya na nyinyi?
Bibi yangu amewahi nishuku na hii story ikakuwa
Ah, mshaiona watu kama hawa?
Huyu ni mwenda wazimu huyu.
Eh, labda wewe ndio umefanya nitakuwa wazi.
Huyu ni mwenda wazimu huyu.
kuna vitu ziko hapa mingi. Pasiliana akamwambia lakini tutafanya aje ndo ikue venye mimi nilikuwa nataka kukuhamisha kwa hiyo nyumba nikupeleke pengine. Wewe ukamuuliza na mtoto.
Hebu wewe leta simu yangu. Leta simu. Ona hiki, leta hiyo simu.
Sasa shida ya huyu nini?
Nipatie simu Kito.
Mimi sikupei.
Nipatie simu. Leta hiyo simu hapa.
Ati nataka kukuhamisha,
Wewe mama tulia wewe.
Nipatieni simu, msinishike.
ati nataka kukuhamisha kwa hiyo nyumba nikupeleke pengine, lakini tutafanya aje kuhusu Sheila? Wewe ukamwambia Sheila, mi nitafanya kenye niwezavyo, si anamaliza shule. Akimaliza shule nimtoe hapa kwangu aende atafute kazi ajilee yeye mwenyewe, kwa sababu mtoto si akimaliza shule atakuwa mkubwa. Teacher Pasiliana akakwambia, lakini hautakuwa umefanya vizuri juu bado anakutegemea kama mamake.
Naenda na. Ni wewe unanipea, wewe nakushinda nguvu ndio unanizuia hivyo.
Wewe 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 wewe.
Unaona huyu mtu alikuwa tu anataka kufukuza nani? Sheila. Amesema aje? Si akimaliza shule nitamfukuza. Aenda akajitafutia maisha yake.
Nipe hiyo simu Sheila.
Unaona sasa?
Wewe kwanza.
Acha ujinga wewe.
Nipe hiyo simu Kito.
Eh?
Nipe simu yangu.
What is this?
Nipe simu yangu.
Uko karibu kunikasirisha madam.
Teacher
Nipe simu yangu.
Umesikia? Uko karibu kunikasirisha, unasikia?
akakwambia si bado ni mtoto mdogo. Ukamwambia akimaliza shule atakuwa amefikisha 20 years. Mtu wa 20 years anajua kujitafutia, si akaoleke.
Nipe hiyo simu Kito. Nipe hiyo simu.
Mbona hukukaa chini uelezee mtoto wako aende vizuri akuachie mzee wewe?
Pasiliano, Pasiliano my dear, kwani unataka tuachane? Si unajua mimi sinanga mzee.
Timo nipe hiyo simu Kito.
Si unajua mimi sinanga mzee.
Madam situlie.
Kito nipe hiyo simu.
Wewe wacha kunipeleka.
Sasa unataka kurusha mawe?
Kito, Kito nipe hiyo simu.
Wewe hatukubaliani hiyo tabia uko nayo wewe.
Kito nipe hiyo simu.
Mimi sinanga mzee. Akasema mimi ndo najua venye tutaishi na wewe hii maisha yote. Mimi nataka nikuhamishe, nikutoe huko, nikupeleke mbali kidogo, ndo niambie bibi yangu hata nimepewa transfer ya kazi, ndo tukue tunaishi pamoja na wewe, ndo nimwambie shule wamekubali niishi huko kama juu naishi nataka kuishi huko kama boarding master.
Nipe simu.
So nitamwambia hivyo ndo niweze kuhama, nitakuwa nakuja kwangu weekend peke yake, ndo tushinde nawe kuanzia Monday to Friday. Sio itakuwa sawa? Ukamwambia that is how I was planning to do so, Mr.
Nilikwambia tutajua ni kwa nini.
Pasiliano.
Tutajua mzozo ulitoka wapi baina yako na mtoto wako madam.
Pasiliano, I love you so much.
Unasikia?
Pasiliano, I love you so much for the good idea you have made for me. I really love you so much.
Wewe hapa in love.
Ai,
We we yeah?
Hebu achaneni na mimi. Achaneni na mimi.
Kai, tushajua. Tushajua.
Wewe nipe simu.
Hebu tukuje.
Simshajua, sinipatie simu.
Ngoja.
Wewe tulia, ni nini wewe?
Nipatie simu. Ah, wewe acha kunishika.
Tushajua.
Nipatie
Wewe kidogo kuja hii
Wachana na
simu.
side.
Kito nipatie simu.
mimi sikupei hii simu.
Wewe
Afande, wacha nimalizie hii kazi inakuanga ngumu.
Leta hiyo simu kama nataka kuchukua leta.
Wacha nimalizie tu hapo, kuna text nimeona hapa.
Nipatie hiyo simu. Nataka ujue wote.
Ngoja ngoja kwanza.
Mapenzi haramu mama.
Mama na mtoto.
We, Lucy ni nani?
Mapenzi ya mama na mtoto na password anaitwa nini?
Jibu kitu yoyote hapo.
Cha ujinga wewe.
Ati amemsefu Lucy Lucy
Bangi hakuna mahali inapelekanga mtu mbali.
Lucy ni nani kwanza?
Madam.
Unaniuliza kama nani?
Amemwambia hivi, sikiza, hawa mafala wamenishika wakidhani mimi ni mjinga. Endeni uchukue huyo mtoto ndo wasiwahi mpata. Na hii text ni ya juzi jana.
Unaona sasa mahali tunaanzana na wewe.
Endeni uchukue huyo mtoto ako kwa mama, ako kwa mama Regan hapo kwa plot.
Madam.
Endeni umchukue na umupeane kwa huyo jamaa aende na yeye.
Wacha nikwambie, unaona sasa mahali tunaanzana na wewe story. Mambo ya mapenzi na nini siongelei, lakini unaona huyo mtoto.
Mtoto sikiza, mtoto ako kwa mama ameambia Lucy, endeni mchukue huyo mtoto kwa mama Regan na upee huyo jamaa aende na yeye. Ndo wasiwahi mpata, watadhani niko ndani, kumbe shughuli zangu zinaendelea kufanyika. So watajua mimi ni nani, watajua mimi ni nani, ndo watajua mimi ni Beki, Beki ule Kasmall.
Na shughuli gani? Wewe ona huyu. Hebu niachilie, watajua mimi ni nani?
Hizi ni gani?
Wewe ni mama mbaya.
Hey, kwenda unanipiga kofi wewe, unanipiga kofi. Stupid. Unapiga kofi mimi.
Stupid.
Unaacha mtoto mdogo.
Unanipiga kofi. Unanipiga kofi.
Stop.
Ona huyu.
Stop what are you doing?
We mtoto ako wapi?
Wewe achana na mimi.
We
Mtoto kwa wapi wewe madam?
We.
Lucy ndo nani?
Nini?
Mtoto
Nipe hiyo
Mama Regan na Lucy ndo nani?
kwa wapi?
simu.
Mtoto mdogo.
Mtoto kwa
Mtoto ako wapi?
Nipe hiyo simu.
wapi?
Ah, mtoto mdogo ako wapi?
Mtoto kwa wapi?
Nipe hiyo simu.
Mtoto kwa wapi madam?
Hizi text ni za jana.
Yes.
Ati endeni mchukue mtoto ako kwa mama Lucy, endeni uchukue mtoto ako kwa mama Regan na mtoto ako kwa mama Regan na upee huyo kijana aende na yeye.
Nipe hiyo simu wewe. Nipe hiyo simu.
Mtoto ako na nani? Wacha kunifuata fuata.
Nipatie.
Wewe madam,
Mtoto ako wapi? We, mtoto ako wapi? We, afande mtoto ako safe?
huyu mtoto hawezi kuwa safe na huyu mama.
Ako mama Regan. Alafu wakiniuliza nitasema aje? Si Beki historia yako si Beki.
Leta hiyo mwili hapa, wacha kielele. Leta mwili hapa.
Sasa huyo Lucy akakwambia si Beki historia yako imekuwa mrefu.
Unakuja hapa. Unakuja kunishika tena.
Can you stop what you are doing?
Si historia yako imekuwa mrefu, tutajipata tumefungwa bure.
Can you stop what you are doing?
Huyu akamwambia hamuwezi fungwa,
Come here. Wacha.
Yaani wewe unaacha mtoto ati anaenda
hauwezi fungwa kwa sababu
Ati na upigane.
unatukasirisha.
Sasa madam unataka aje? Unapigana, unavuta bangi,
Nani amemwambia nipige kofi?
unafukuza mtoto.
Wewe unapeana mtoto mwenye hata nikaa upendi huyo mtoto wa Sheila.
Sasa wewe unataka kushtakiwa na kesi gani sasa wewe?
Which kind of a mother are you now?
Unataka kushtakiwa na kesi gani sasa wewe?
we
Sasa wewe ulilelewa
Uko violent, unatumia mihadarati vibaya, mtoto umepeana.
afande, mtoto hayuko, mtoto amepeanwa, mtoto hayuko, mtoto si text inasema hivyo, wachukue wapeane kwa huyo jamaa aende na yeye.
Sasa unataka wewe ufanye nini?
Mtoto ako kwa mama Regan na ametuma Lucia aende amchukue kwa mama Regan apeane mtoto.
Look at you.
Nani ako na mtoto wewe? Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi? We mama Regan, afande, mama Regan ndo nani kwa huyo?
Wewe unafaa hata kupelekwa gerezani bila hata trial.
We mama Regan ndo nani?
Unasikia madam? Unafaa kufungwa bila trial. Uko na kiduku
Mtaacha
Nani?
ingine.
Hebu
kunishikashika. Mwache kunishikashika. Nipe hiyo simu Kito.
sikiza, mtoto ako wapi?
Nipatie hiyo simu. Nipatie hiyo simu Kito.
Unataka kutukuia shida ama shida ni gani?
Afande, muulize mtoto ako wapi? Mimi sitaki hapa mambo mingi.
Mtoto kwa wapi?
Sema penye mtoto ako. Sema penye mtoto ako.
Mtoto mgani?
Mtoto mgani umetoka kwa mama Regan?
Mnaita hadi Sheila mtoto.
Kwani ni mtoto jana?
Aya, niwaulize aje? Si mlinishika mko nataka niache mtoto wapi?
Jana kwani?
Si mlinishika hapa mkaniharasa hapa? Mko nataka niachie nani mtoto?
Si ulisema uliacha mtoto kwa neighbor?
Aya, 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 ni kijana mgani alienda naye?
Si huyo Lucy ni nani? Si ni jirani? Mimi sijui.
Huyo mwenye umetext hapa ni mgani?
Wewe ndo amesema pea huyo kijana aende na yeye.
Nimetext nani?
Okay, oh, sawa, haina shida. Si yako kwa Lucy.
Aya, sasa Fatia aliniharasa atakuja kuchukua mtoto.
Just reason, just reason.
Mnataka nifanye aje?
Si yako kwa Lucy.
Eh,
Tunamwendea hapo kwa Lucy basi
Tunamwendea hadi kwa
mwendeni.
saa hii.
Lucy.
Eh, iko hivyo.
Tunamwendea kwa Lucy.
Tunamwendea hadi kwa Lucy.
Mnakuja hapa pia leo mnataka kunionyesha nini?
I wish ungekuwa mwanaume wewe madam.
Mtoto ako wapi?
Nasikia?
Si already niliwaambia niliacha mtoto kwa Lucy.
I wish ungekuwa mwanaume. Unaona hiyo kelele? Saa hii ungekuwa umenyamaza, ungekuwa umetulia.
Mtoto ako wapi?
Umesikia? Eh?
Mtoto ako wapi? Si mtoto ako wapi?
Niliachia Lucy mtoto.
Na si ati wewe ni mkubwa kuliko sheria.
Uliachia Lucy ama Mama Regan?
Mbele ya sheria wewe sio mkubwa.
Mimi niliachia Lucy. Hiyo yenye
Na Mama Regan ni nani?
Unatufanyisha kazi ya ujinga sana.
umeona mimi sijui. Huyo Mama Regan ni mimi nimetext ama ni Lucy?
Wewe umetext Lucy.
Wewe umeona nini?
Na ukasema mtoto ako kwa Mama Regan.
Alafu Lucy aliniambia anataka kuenda apatiane mtoto mwingine, apatie mtu mwingine aangalie mtoto.
mtoto ako wapi?
Mtoto mgani?
Tuache by that joke.
Wewe mdogo.
Mtoto ako wapi?
Mtaenda kumtafuta kwenye mnajua pia nyinyi.
By the way unatuboo juu ya mtoto.
Mtoto ako wapi?
Unatukazirisha zaidi.
Aya, huyo kijana ni nani? Mtoto ako wapi?
Wapi mtoto?
Sijui kwenye mtoto wako, hata msiniulize. Nyinyi mnasema nyinyi wote mnataka niwaambie kwenye mtoto wako.
Na huyo kijana ni nani?
Nani?
Kijana mwenye umesema achukue mtoto.
Msimuende muulize Lucy kijana ni nani?
Kijana. Mimi kesi sasa mimi nashindwa venye.
Huyu sasa baada, wacha nikwambie kitu.
Sasa tutataka kufuata mtoto.
Tuende kwa mahali huyu mtoto mama anaishi.
What we do, what we do, wacha tujue vile tutatafuta huyo mtoto kwanza.
Na tunatafuta huyo mama Regan.
Unajua hii kesi Mtoto ndiye hana usaidizi wowote na mtoto ndiye anafaa kuwa safe.
Sasa
Nilithreateniwa nitanyang'anywa mtoto.
Unaona?
That's the only way I knew how to do it.
Sasa ukampeleka wapi?
Na siwaambii, niliachia mtoto Lucy. The rest I don't know.
Sasa ako wapi?
Madam, sifikiri kama ni wewe tunaongea na wewe saa hii.
Muniniawe, mnataka muni Sheila ndio huyo.
Tunaweza tunaweza tumuone.
Huyu ni mwingine muenda hai. Si mwende mumuone.
Aya, tupeleke.
Haya twende. Twendeni. Na mtampata.
Huyu madam ako corrupted.
Na mtampata.
Tutampata, si ndio? Ako wapi?
Ni siwaambii. Siwaambii. Mnataka pia huyu IB waende. Ninaharasiwa hapa na Pati Pasiliano wote. Wanasema mtoto ni wao. Mu expect ni mwache tu hivi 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 venye mnaweza mchukua.
Sasa wewe unafikiria mpaka hapo saa hii.
He's safe. Liam ako safe. Sijui nini nawasumbua. Ako safe.
Tunaweza muona.
Mimi si mwende mtafute. Hapa mimi msiniingize hata mimi.
Watu wanasema tuna harass huyu.
Huyo mama ni mjinga.
Ngine venye umenikwara na kucha zako, unaona?
Ni amenitoa damu. Unaona?
Mimi sina kucha.
Angalia.
Look what you are doing.
Mtoto ako wapi?
Mchawi.
DCI. Muulize maswali ya mwisho kama mtoto ako safe ama yuko safe tujue.
Tuende hapo kwa Mama Rika.
Mama, wacha nikwambie, mimi ni condition nakupatia.
Unajua mna waste time.
Kabla tujapata huyo unasema ati 19 years ama nini ama nini. Nataka ujue mahali huyo mdogo Liam ako saa hii, unionyeshe mahali yako saa hii, nikuwe namuona.
Ah, twendeni.
Unaona kama sio hivyo? Unaona kama sio hivyo, utajua mimi ni nani. Wacha hivyo venye unajifanya hapa wewe ni mang'aa, hakuna mang'aa uko nayo. Sasa wewe ungetaka sasa nikuulize, kutumia bangi ni hatia, si ndio? Eh?
Ni mvuta bangi huyo.
Kutumia bangi yenyewe ni hatia. Angalia, unachapa mpaka maafisa.
Mimi nimekuchapa.
Si ni ukweli?
Nimekuchapa.
Si ni ukweli? Uko violent. Sawa. Namba 3, una conspire na watu wenye hatujui katika mpango wa kufukuza mtoto wako, ubaki na mtoto wake. Yeah?
Pati ingine anakukujia na banki.
Eh? Eh? So mimi nashindwa sasa, wewe unataka sasa ustakiwe wapi wewe?
Aki mnanisumbua.
Wacha kunikanyaga.
Ah.
Eh?
Enda. Na simu yangu iko wapi?
Sasa wacha sasa wacha nikuambie
Juu sasa umechukua.
Simu sasa sikupei mpaka tujue,
madam.
Nipatie simu yangu.
mpaka tujue Mama Regan na Lucy ni nani.
Wacha nikuambie madam. Wacha simu. Hata time ya kutumia simu na mahali pa kupata simu huwezi pata ukiwa ndani.
Haya, fanya hivi. Tuende kwa Mama Rika. Tuende mahali huyu mama anaishi tena. Hata kama atasema tunamfuatilia.
Kwa Mama Regan ni wapi?
Hey.
So venye nataka kutoka hapa, nataka huyo mtoto mdogo mwenye uliachiwa sio wako na sio wewe umezaa.
Wacha
Ameshawekewa kidole.
Na nimeunderstand lugha, nimeunderstand issue yako na baba mtoto vile mnafanya eh. So what I want, huyo mtoto mdogo ndiye nataka kuona saa hii. Juu sio wako. Mtoto wa mtoto wako sio wako, madam.
Ananiita shosho ready.
Eh? Sasa shosho ni kusema ni wako, ulimzaa.
Na si mwende mfanye DNA muone ni wangu. Hata ananifanana by the way.
Ona amepagawa.
Hakuna penye anafanana mama yake.
Huyo ashakuwa mwenda wazimu tayari.
Ameshakunywa kidukulu.
Ni bangi ndio inafanya.
Kuja usemee hapa hivyo.
Sasa umeanzia
Kuja usemee hapa hivyo. Si unajiona sana unajua kuongea. Kuja usemee hapa.
huyu kitoo huyu kwanza, sijui kama aende hospitali kwanza.
Apimwe kama ako sawa.
Hebu
Unataka aje? Na hata usikii ujihurumii.
wacha nikwambie nani, nikwambie. Wewe kwanza kuna mahali ningetaka unisaidie pia wewe.
Mtoto ako wapi?
Pati na Pasiliano alinithreaten atachukua mtoto mdogo.
Ulileta ripoti, ulikuja ukashtaki.
I think hawa si ndio wangefaa kuletea report, sio ndio wananichunguzia maisha yangu.
Sasa hao sasa ndio wanadhiritaniwa, sio wewe basi.
Ai.
Si mwenye shinda yeye ndio huwa anatafuta usaidizi.
Huo sijui.
Hakuna mtu ako na haki ya kudhiriteni mtu mwingine, na kama ulidhiriteniwa ungerifaa kuenda uandikishe ombi tuweze uandikishe hiyo ripoti tuweze kufuatilia.
Angeenda polisi aripoti.
Lakini sasa wewe ona chenye unafanya. Surely, wacha nikuulize madam, surely hata kama ni wewe, hata kama ni wewe askari, hata kama ni wewe DCI, upatane na mtu anakaa kama wewe hivi, unaweza anza pande gani sasa? Wewe unaona ukiwa na hatia hata yoyote? Unaona ukiwa na makosa yoyote wewe saa hii?
Mimi sina makosa, mimi hakuna makosa mimi niko nayo.
Kwani makosa ni kama gani? Kama uone ukiwa na makosa shida ni gani?
Wacha nikwambie hii kitu yote kama ingekuwa inaonekana kwa hizi video, ingekuwa ina very normal life, hata ingekuwa hivi. Sasa hii inangulikwa, dunia yote inaona. Ah, nabo.
Sasa kumuliko ndio utaki?
Mnashinda hapa mfanye behind the cameras, mshinda hapa mkiniekaeka hapa mkinianikanika hapa venye mimi ni mbaya.
Utaki ukweli?
So unajua wewe ni mbaya.
Mimi hata sitaki kuwa mzuri. Juu hakuna mwenye alinisaidia kulea. Hakuna. Hakuna.
Mihadarati ulianza kutumia lini? Tuanze hapo.
Mihadarati gani? Tena upime, enda utoe damu uone kama nishaitumia mihadarati.
Bangi si ndio? Bangi ulikuwa umepelekea nani basi? Ulikuwa umetoa wapi?
Nilikuwa nimetoa wapi? Zinatolewa wangu wapi? Unaniuliza nini sasa?
Afande, tufanye aje? Tu aenda atuonyeshe kwa huyo kwenye mtoto ako.
Tuende tuonyeshe mahali mtoto wako.
Aenda tuonyeshe kwenye mtoto ako.
Tuende tuonyeshe mahali mtoto wako. Story ishe ikiwa hivyo.
Eh.
Kito, I think what you are supposed to do is this, eh?
Eh, jua.
Huyo mtoto mdogo hatuwezi muaminia mtu kama huyu.
Tumchukue huyo mtoto akae na mtu mwingine.
Huyu mtu ako huyu mama ako under influence ya bangi, ako under influence ya miratina.
Ya Miratina.
Hakuna kitu na mind hata kulingana na vile anaongea na venye ana behave.
Alaliaje mtoto na bangi?
Huyu unaweza mtrustie mtoto? Huwezi mtrustie mtoto.
Miratina tu.
Madam,
Ati Bekika small.
before tufanye kitu chochote, make sure tumepata mahali huyo mtoto mdogo wako, tujue mtoto ako safe, kitambo tutafute mama yake. Unasikia? Huyu mtu huwezi mtrustia anything. Huyu hata nadhani ana deserve kuwa hospitali akiwa amelazwa saa hii huyu. Eh? Huyu hakuna kitu sasa ni nini sasa? Eh?
Mimi hapana kitu.
Hakuna kitu afanyi.
Mtoto hata wa, mimi hata ni
Hakuna kitu afanyi, anafanya kila kitu vile anataka. So the best thing, wacha kwanza to make sure huyu mtoto mdogo ako safe. Tuweze kutafuta mama yake, sio tunatafuta mama yake ili hadi hata mtoto hatujui mahali ya ili hadi hata hatujui mahali mtoto wako.
Ako.
Huyu
Nipe nini yangu. Unatupeleka hadi kwa Lucy ama sijui ndo nani? Unatupeleka?
madam, si cooperate uende tuonyeshe kwa Rusi mahali mtoto wako kwanza
Mtanifuata.
Tumalizana na hii mambo.
tumuone. Eh?
Sawa.
Hey.
My people. Mimi sina lingine.
Hii ni kisirani ingine.
Baki na hii simu yake. Simu yake iko wapi? Ndio hii. My people.
Shika simu.
Nipe.
Nani unaangalia na hiyo macho?
Nipe simu yangu. Tunataka kujua sasa simu imemaliza kazi yake.
Hatukupei.
Sasa mnataka kuona nini nyingine?
Tukupei.
What else do you want to see? What else do you want to see on my phone? Kwanza mko na permit ya kupiga simu.
Unataka kupigia pasiliano.
Nani? Na shida yenu iko wapi? Mbona mnaumwa? Mbona mnaumwa juu ya pasi? Hiyo kitu inawauma sana.
Si hata tuhumwi. Shinda ni msichana wako
Ni nini mbaya?
Hebu nirudi kwa hizo tikiti za Pasiliano.
tunashindwa kwa wapi?
Sasa umeanza sasa ni nini sasa?
Hata siku nimaliza tikiti za Pasiliano. Hapa amesema atuwapende wasipende, atuwapende wasipende, Pasiliano nitamtoa ndani.
Nipe hiyo simu.
Ati hata wakushike nitakutoa tu.
Nipe hiyo simu. Kito, nipe hiyo simu.
Unataka kunipiga?
Nipe simu.
Ah, we.
Nipatie simu Kito.
Ati hata
Nipatie simu wewe, nipatie simu. Leta simu yangu.
We Kito huyu ni mwenda wazimu.
Kito, nipatie simu hapa.
We madam.
Nipatie simu. Leta simu.
unanikwara na hizi nini zako?
We madam unaambia usipigwe lakini unashinda ukipigana.
Nipe simu. Ah, wewe na usinishike, nipatie simu. Hata huyu nipe simu.
Amesema ati hata tufanye. Unanikwara aje wewe?
Nipatie simu.
Uona ni
Ati hata mfanya aje mi Pasiliano nitamtoa, hata mfanya aje
Wewe ni vile nakuheshimu wewe.
we.
Pasiliano, hata wakufanya aje nitakutoa tu ndani.
Sijaribu kunishughulikia wewe. Nipe hiyo simu.
Hata wakushike Shila si mtoto.
Nipatie hiyo simu.
Mimi ndo mama yake, nikisimama kwa koti niseme utolewe utatolewa.
Kito, nipatie hiyo simu.
So hakuna kitu watakutishi.
Kito, nipatie hiyo simu. Kito.
Watakuti. Hii ni ya before ashikwa hapo nyuma.
Kito, nipatie hiyo simu.
Wewe achana na hizo vitu zako zenye.
Nipatie simu yangu. Nipatie simu.
Hebu tuangalie mtoto. Tuende tuangalie mtoto.
Leta simu yangu.
Kai, amenikwara kuja huku mpaka nasikia tu kuna washwa huku. Kai.
Hebu tupa hiyo kitu.
Tuende tuangalie mtoto.
Unajua mnanisumbua nini?
Tuende tuangalie mtoto tu.
Unaona mnanisumbua.
Wewe tulia, wewe
Mnafanya
Mimi nimesema thank you,
tulia.
hasira yangu.
tupatane next time. Tuende tuangalie mtoto.
Tulia.
Twende, bye bye.